Tunachukua hatua nyingine za ziada. Hatua ya kwanza na ya awali kabisa, tunasitisha huduma za malazi katika shule hii. Kwa watoto wote waliobakia katika shule hii ambao walikuwa wanalala katika huduma, kupata huduma ya hostel au ya bweni hapa shuleni, huduma hiyo sasa imesitishwa mpaka itakapoelekezwa vinginevyo. Sambamba na hilo, kupata funzo kutokana na tukio lililotukia hapa, naelekeza kamati za usalama za ngazi zote katika mkoa wa Kagera kufanya mapitio upya ya shule ambazo zinatoa huduma ya malazi, aidha ya kwa maana ya mabweni katika shule au hostel. Kwanza, kuhakiki kwamba shule hizo zinazo vibali halali vya serikali kuruhusu malazi katika mabweni au hosteli hizo. Lakini la pili, kuhakiki ubora wa majengo yenyewe yanayotumiwa na wanafunzi wetu. La tatu, kuhakiki mifumo ya umeme katika mabweni na hosteli hizo. Lakini la nne, kuangalia mifumo iliyopo ya uzimaji moto au ya kujihami na majanga kama moto, lakini mifumo ya milango na madirisha kama inaruhusu watu kujiokoa au watu kujiokoa inapotokea changamoto inayohitaji kujiokoa. Na kama sifa hizo hazitakuwa zimekidhi katika maeneo hayo, basi wachukue hatua mara moja ya kufungia huduma hizo katika.